Mtazamaji wa Super TV, mama anaonekana ana furaha iliyo ambayo haiwezi kuelezeka, mpaka anauliza sauti yake sisi tunaisikia. Mama, una furaha iliyoje siku ya leo?
Yaani kiukweli, kwanza furaha nilionayo sidhani kama kuna mtu ina, yani mpaka sauti imepotea. Walai nimeshangilia pasipokuwa na kipimo, sauti imepotea. Ila nipende kuwashukuru wachezaji wetu, wametuonyesha moyo, wametuonyesha sapoti. Tulikuwa tumeshakata tamaa. Unajua ukipigwa unalala kidogo, unanywea, unatulia, ila baadaye ukinyanyuliwa ndo mnanyanyuka. Jamani, Yanga ina watu na watu wenyewe ndo sisi, mnaniona?
Umeridhika mama?
Yanga ina watu, haina watu.
Mama, umeridhika na viwango ambavyo umeonyeshwa na wachezaji wako, umeridhika navyo?
Yes, nimeridhika navyo kwa sababu mwanzoni kiukweli nilikata tamaa. Wachezaji walikuwa ni wavivu, ni kama walikuwa mwagiwa maji. Nafikiri wakisema uchawi upo upo. Ila kipindi cha pili kiukweli wameonyesha ushupavu mkubwa. Sikutegemea.
Kipindi Aziz Ki anatoa bongo, walimuita Azizi Lionel Messi, wengi wao walipinga hilo jambo, lakini alichokionyesha leo unaona huyu ndo Messi ama Messi awe Aziz Ki.
Messi awe Aziz Ki. Yaani Aziz Ki ni bonge la mwanaume.
Mayele kakutetemesha.
Yaani yule acheni, yaani nashindwa hata nisemeje. Yaani yule ni kila kitu. Wanatulingisha mzungu wao, yule albino. Sijui ni mzungu kopi, leo toleo la mwisho. Kwa hiyo sisi tuna wachezaji wazuri, usajili wetu uko vizuri. Hata mashabiki, unajua unapokuwa na mashabiki wengi ambao wako serious, hata huwezi kukata tamaa. Kwa hiyo ushabiki wetu unawafanya wachezaji wanapata nguvu ya kucheza mpira vizuri ili wasituangushe, wasituvunje moyo.
Dakika za mwisho kabisa msimu uliopita Mayele aliweza kukiachia kiatu kwenda kwa George Mpole. Unamuona Fiston Mayele huyu huyu ambaye kaanza na moto wa kutupia bao mbili, anaenda kuchukua kiatu chake ambacho alikipoteza msimu uliopita.
Yaani hapo hilo ni jibu, ni jawabu tosha. Yaani huyu Triple anafunga magoli 500.
Magoli mangapi?
500.
Bila kikwazo chochote.
Kiatu tunakichukua Triple E, zawadi zote zetu.
Zote zinaenda Jangwani.
Zote zetu Jangwani kwa JSM.
Mama, unaonekana una furaha sana. Yanga inakupa furaha.
Unaona nawakilisha kila kitu.
Kila kitu. Beauty, beauty.
Kwanza pisi mnazionaje?
Tumeona baba, tumeona. Wananchi wanataka kuona.
Tumekamilika. Hiyo ndo beauty beauty.
Mama, umekamilika.
Sisi ndo wenyewe.
Asante sana mama.
Daima juu kwa juu. Hakuna kushuka chini.
Mama anakwambia Yanga daima juu kwa juu, hawezi kushuka chini. Kiwango kilichoonyeshwa leo ndicho alichokitarajia, na wanakwambia msimu huu hawaachi kitu.